Kwenye kaunti ya Kakamega wamewaonya wapiga kura pamoja na wazazi ambao wamekaidi kuchukua vitambulisho na kujisajili kuwa wapiga kura ili kuafiki ama kushiriki kwenye shughuli ya mwakani, wakidai mgao wa fedha za CDF kutoka kwa serikali utalingana na wapiga kura ambao watajisajili kutoka kila eneo bunge. Tupate taarifa hiyo.
Kusema ukweli, CDF ndio pesa ina hakika itafika constituency, na mswada ule wa Tindi Mwale mimi pia nimemsupport, aliweza kufika kwa kamati yetu na tukasupport hiyo mswada. Hata serikali kama inaona ile anauliza 10% ni kubwa, afadhali iwekwe 5%. Shauri wananchi wanaona hiyo miradi CDF ndio iko karibu nao sana kwa constituency, na hiyo ndio pesa tuko sure ikija itakuwa itatumika kwa hiyo constituency, na tuweze kuweka mikakati ya kuonyesha ya kufanya hiyo pesa za CDF ziweze kutumika vizuri, ndio tutoe ile value ile inahitajika.
Sababu ni town, kila mtu ana claim anakaa hapa, na kumbe yeye alikuwa anapita akienda Malava. So unapata mtu wa nje amepata bursary na mtu wa hapa hakupata chochote. And because of that, bursary yetu tutapatiana tu to voters of Lurambi. If you are not a voter of Lurambi, you can't prove, kwa sababu kama wewe unataka bursary na you are not a voter of Lurambi, hata kama wewe umekuja ukanunua hapa, si you register. Just go there and say, "Hey, mimi nimekuwa mtu wa Nairobi but nimesettle hapa." Whether you are Muhindi, whether you are Mchina, unajua sisi Lurambi we are for everyone.
Naam, tukisalia katika masuala hayo.